Hataki Stephy.
We mama, nyamaza kwanza.
Ndanyamaza, nyamaza. Kushukuru kuja niekee kuliko mdomo na ninyamaze.
Na huyu Stacy ndio ulienda kwao kwa baba yake kumtetea.
Sababu wakati hiyo nilikuwa najua ni mwanamke mwenye tabia mzuri.
Alafu sasa sio mwanamke. Sasa amevaa long.
Mzee, endelea kama umemaliza uniambie.
Nimekwambia Frank mwenyewe amesema hamtaki.
Juu ya nini?
Wacha nipe nini nikwambie.
Simulize.
Frank,
Nipatie mic nikwambie.
Wewe kama ndio unataka Stephy, sema wewe ndio unataka Stephy.
hapo ndio inakuwa mafuta.
Frank amekwambia vizuri hataki Stephy.
Usikiza. Hapo ndio inakuwa mafuta haielewani na maji.
Ana hakuna siku itaelewana.
Hapo ndio unasikia mafuta haielewani na maji.
Hakuna siku itaelewana. Mpaka siku ile dunia itaisha.
Sababu huyu mama yako ndiye alikupigania huyu Stacy.
Sasa unatakaje mzee? Niambie vile unataka.
Mimi chenye mimi nataka Frank.
Sikiza, umesema aje?
Mimi sitaki
Mimi ndo nilimpigania Stephy. But saa hii umekuja, sikia, wacha.
tena umtaki.
Umesema mimi ni shetani sana, unitaki kwako, haujaona uzuri yote kwangu. Si umesema hivyo? Umesema hakuna uzuri umeona kwangu. Saa hii sasa umegeuka statement, sasa ni kwamba mimi nilipigania Stephy.
Kabla hujakuja,
Si ukae chini mzee, fikiria, tafakari kwanza kabla uongee. Kwani unaropokanga maneno bila kufikiria?
sikiza mama. Kabla hujakuja niliambia Joshua.
Usijiniite mama juu mimi si mama yako.
Haya haya.
Nyenyae.
Sasa ni nini tunafanya hapa? Ushamaliza?
Mimi naambia huyu mama yako.
Ah, unataka aje sasa?
Hakuna kitu unaniambia for your information. Na nimekwambia pale kwa ile boma utaleta
Mimi nasema hivi.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja mzee.
bulldozer ndio ning'oe.
Wacha tu nikwambie kitu moja. Hii ndio ulikuwa umeita familia. Ndio huyu nimeona Stephy ameingia hapa.
Sasa
Ni pointi gani unataka kutupatia? News gani unataka kutupatia?
ndio nilikuwa namuelezea. Nilikuwa namuelezea mpate kujua ni pointi ziko.
Eh, aje.
Sasa mama akiruka hivyo inamaanisha nini?
Ah, we sema kitu unasema. We ni wachana na yeye hata akiongea akiropoka akifanya nini, we ni face kitu unataka kuniambia nini?
First ni kwamba ama point ni is Frank, mimi nataka uendeleshe familia na uwe na msimamo ya familia yako.
Mm, mm. Na nikuulize mzee, haya nikuulize swali sawa, tulia.
Na kuwa na msimamo wa family. Yes.
Tuulizane sisi wawili kama wanaume na tena watu wa familia. Nikuulize ya kwanza, familia ya kwanza yenye nilikuwa nayo. Eh? Unajua kitu ya kwanza, Stephy wananitusi na yeye. Oh, ni bibi ya mtu. Oh, sijui Stephy wewe ndio ulinitongozea. Oh, sijui ni nini. Lakini hebu kumbuka familia yangu ya kwanza hii yenye mimi mwenyewe nilitafuta. Nikatongoza vizuri huyo msichana nikamuingiza kwa box akakaa kwa ndoa. Unakumbuka ndio niharibu? Unakumbuka? Alafu saa hii wewe ndio unasema unataka nikae maisha sikiza mzee, unataka nikae maisha mazuri.
Frank, tumesema mambo iliyopita last year. Leo tuko February, Frank.
Oh, wewe ulikuwa unataka mimi ni waste time, ila wakati mwenye nilikuwa na waste time, saa hii sasa ndio nitengenezee.
Tuko February.
Sasa ile vile umesema unataka kurudisha Irene ilikuwa Februari.
Eh? Haya, kitu ingine saa hii umeniambia hapa unatafuta Irene umuoe afadhali.
Haikuwa Februari, si imekuwa leo.
Nimesema hivyo kwa hasira sababu huyu asikie uchungu.
Oh, mimi nisikie uchungu.
Juu sasa namwambia Stacy ndio huyu aendelee kuwa na Stacy, mimi nataka familia iendelee yaone.
Ah.
Na kuniza familia ya Irene haingeendelea.
Sasa
Ningekuwa na Irene kama mke wangu, ingeendelea hiyo familia.
Kwani Irene mimi ndio nilifukuza?
Nani alifukuza Irene? Ujinga gani ilitokezea ndio Irene akaenda? Sema tu kweli.
amesema anataka kukufilisha.
Ujinga gani nilifanya ndio Irene akatoka kwa ndoa? Sema ukweli.
Hiyo mambo si imetuleta hapa.
Sema ukweli.
Ile mambo imetuleta hapa.
Shida gani ilitokezea ndio Irene akatoka kwa ndoa? Haya, shida gani imefanya Stephy nikamfukuza?
Pigia simu muulize.
Ni shida gani?
Mimi sijui.
Sasa hujui, si ndio? Unajifanya hujui. Wacha nikwambie, Irene kitu ilifanya nikamtoa kwa ndoa kwa sababu ulilala na yeye. Na nikakuja nikapata ananichezea na wanaume wengine nje.
Sawa.
Ya pili, Stephy kitu yenye imefanya nikamtoa kwa ndoa, ulisikia sijui ameenda kulala wapi, sijui nini imetokezea. Familia ya Kelly mwenye alikuwa bwana yake wanapigana wanapigana arudi kwake. Sasa huu mwanamke umelala na yeye, lakini mafikiri yake saa zingine inaweza kuwa wale wanamsumbua na tena hata yeye sijui amepata mzungu mwingine sijui kutoka wapi, sijui majuu ameenda wapi. Hiyo ndio ilifanya. Mimi wacha nikwambie, nikosee makosa ingine, lakini usinikosee makosa ya umalaya. Sawa? Afadhali mimi mwanaume naweza fanya hata naweza oa hata wanawake watatu. Unasikia? Lakini sio mwanamke ako kwangu.
Ani kosa kwa mwanamke ni kosa, lakini kwa mwanaume sio kosa.
Nikuulize, unaweza bibi yako mwenye umeoa, mnaweza share naye?
Eh?
Unaweza share na mwanaume mwingine?
Bibi.
Eh.
Si alishaoa.
Saa hii upate huu bibi umemuoa, saa hii usikie ako na wanaume wengine watatu nje. Utasikia vizuri?
Ina depend.
Ina depend. Mzee, tumia akili. Na je, saa hii asikie madhe.
Ina depend ile shida yenye huyo ako naye.
Madhe, saa hii usikie babangu ako na wanawake watatu, itakuuma.
Yeye aonongeni. Eh?
Si aoe tu, si amesema hata anataka kurudisha Irene.
Itakuuma. Si ni sawa? Unaweza oa hata wanawake watatu. Lakini sio yeye akae na wanaume watatu.
Unasikia mzee? Sasa tumie reason. Joshua ako wapi? Hakuna kitu umeniitia hapa. Joshua akuje umwambie kitu umesema hapa, hakuna. Mimi maneno ya Stephy ni cancel. Sitaki Stephy.
We Frank, huyo ni bibi yako Frank.
Umesikia? Umesikia kutoka kwa mdomo yake?
Na hiyo sio mamangu ndiye ananiambia ati sijui nini nini.
Eh, umesikia kutoka kwa mdomo yake?
Mimi mwenyewe ndio niliamua Stephy simtaki. Mahali penye ilifikia.
Frank, utaniita tena useme mzee Stacy umekatiana.
Hakuna, wewe mwenyewe ndio uliharibu ndoa yangu, maisha yangu.
Nimeuliza utaniita, wachana mambo ya ndoa,
Sasa hakuna haja uniite.
Ambia mzee, sisi hata hii maneno ya studio tulikuwa tumefunga hii chapter, yeye ndiye amekuja hapa
nauliza huyu.
Na sijui umenileta hapa.
kutuitanisha hapa.
Nimeuliza huyu Stacy tena mtaniita hiyo
Hata Joshua mwenye umemletea, Joshua mwenyewe amekuamuka hapa.
Nani akuite?
Ameona wewe akili zako ni pumu. Sijui ni wewe unakuanga aje mzee?
mtaniita tena ni discuss maneno ya huyu msichana.
Nani ameitana hapa saa hii? Si wewe ndio nimetafuta Joshua.
Sema yeye akuite, lakini sio mimi nikuite kwa sababu ya Stephy.
Nafikiria you are nice somebody mwenye mnapigia kelele aongei. Huyu hapa.
Sio mimi nikuite kwa sababu ya Stephy.
Kwani
Wewe ndio Stephy akuite.
Joshua, mimi nauliza hii watu. Sasa wamesema hataki yeye. Itafika mahali kama mzee nimejiondoa kwa hiyo kesi ya Stacy, niitwe tena niseme mzee kuja utengeneze hii maneno. Nawauliza hao.
Mzee, ngoja usue wata mic.
Niwaulize.
Wakati mara ya mwisho mlikuwa hapa, mimi nakumbuka vizuri sana Frank, although hiyo video tukuweka, tuliona itaumiza watu wengi. Frank, they finally divorced.
Yes, amesema.
Wakaachana.
Ni hivyo.
Wakasema mimi sitaki nani? Stephy. Ni ukweli?
Sawa.
Si ndio?
Ni hivyo.
Hiyo ndio neno lilikuwa la mwisho kutoka kwa nani? Kwa Frank.
My question.
Na Mama Jane, Mama Kush alikuwa hapa. Si ndio? Mama Kush was akawa hand over nani? Stephy akawa hand over to nani? Mama nani?
Mama Kushi, Mama Kelly.
Kush. Mama Kelly, si ni kweli?
Kushi wachana naye, mwanamke unajua tambuni kingi sana.
So, mzee, you are the one mwenye ameleta hii maneno tena back to the studio.
Yes.
Naomba niongee.
Without no wasting time, have the mic speak. Just zungumza.
Joshua, mimi kukuja hapa nimekuja kwa niaba ya babake Frank.
Baba yako.
No, babake Frank ameniita na being that unajua heshima bado iko. Wanasemaga usitusi nyuma, na kulingana na vile mamake Frank na Frank wanaongea, mi sijakuja eti kujiforce ati nataka kurudi. No, kilichonileta ilikuwa ni kuitwa, wito ile nilifanya nifanye nini, nikuje.
Na amekubali mwito.
Na nikirudi kwa Frank, kila kitu yenye imeongelewa, mi hakuna kenye naweza pinga ama kenye naweza force kuwe, but wanasemanga kuna kuanga na I wish I knew, but siwezi taka hiyo I wish I knew ikusumbue sana, pia isikusumbue, usifikirie hata ni nini inaweza fanya ukumbushwe na nani Joshua, haukuwa na maji kwa mdomo. And I think hata me I talked out my mind that day. So si kitu yenye nimekuja kuforce, kitu yenye naweza sema tu ni baadaye mzae, I hope hautaniita tena, hiyo tu.
Ndio.
Na nilikuwa naomba uniitie Mama Kekeli, naomba uniitie Mama Kekeli.
Mimi nimewaambia hivi.
Naomba mic.
Sawa.
Sababu ya kumuita, usijali.
Unaona my daughter, mimi
I have my reasons. Mimi sipendi.
sawa,
Huwa naongeaga, sipendi vitu za kubwagabwaga mtama mbele ya kuku wengi, sipendi. So I hope my humble request inaweza kuwa imekuwa considered, si ndio?
Your humble request is accepted.
Thank you.
Imekubalika.
Joshua, lakini umesikia msichana vile ameongea.
Sina mengi.
Kama ni kuachana, tuachane kwa roho safi vizuri kabisa. Imuumi na mimi niumi. Sawa? Mzee, kuforce vitu haistahili. Hata nilikuwa nadhani Stephy ataanza kusema, "Oh Frank, sijui kwa nini nakutaka." Ningemuuliza kama mke bibi yake bwanake wa kwanza, si aende kwake kwanza. Na mbona ananililia mimi? Mimi mwenye sizalishi, sijui sifanyi nini. Si aende kwa une bwana. Lakini umesikia vizuri ameongea kama mwanamke mwenye amekomaa kidi. Hata naweza sema Stephy anakushinda akili mzee. Kuitaita saa yote msichana mtu saa yote studio studio studio, vitu za ujinga tu.
chenye nimesema, unaona Joshua, mimi hiyo katikati hapa mimi ndio patanisho
Ndio patanisho ya Frank na
ya Frank na Stacy.
Na si ungetuambia hata kwa nyumba ni nini umetuleta hapa?
Sasa hapa sikutaka Stacy alaumike aonekane kwa nini mimi hii maneno sikutengeneza, ni sikuita Frank, sikumkalisha. Sasa sitaki tena meeting, nimeambia Frank, nimemuonya.
Nikamwambia Frank, sitakuita tena kwa meeting ama utaniita tena kwa meeting ya Stacy kama itakuwa umeregret hapo nyuma, hii makosa nilifanya kwa hasira, kwa uamuzi umechukua sio sawa. Unaona? Hivyo ndio nilikuwa namwambia, sababu makosa hutokea kwa mwanadamu. Hii makosa yeye anasema yote, kama yeye anasema huyo alikupata VOV sijui wapi, hata yeye kuna huyu vile anaona mistake kwake. Hii mambo ni ya kukaa pamoja na kusolve. Na nikamtoa ndani kwa mama, kama mama animkuja, hata huyo amekuja, mimi tumekalisha na yeye, so hakuna haja tuonekane tunazoseana kitu nyiko.
Joshua ni nini hapa? Kuna kitu mzee ananiambia vitu hiyo, kama ni kuongea ameongea mara mingi.
Mama asisikize mambo ya mama ati sasa aende, lazima aende sijui ni baadaye atahitaji Stacy
Hebu ite huyo mama Kelly mwenye amemuitia. Anaweza kuwa anataka na mama Kelly. Anaweza kuwa anataka kwenda na mama Kelly familia yake. So muitie basi tuone kitu yenye tunafanya.
huyu kijana.
Eh, wamuitie mama Kelly.
Wewe unasema Mama Jennifer ndiye anasema. Frank si ameongea hapa na mdomo yake ukisikia ama wewe mzuri unakuwaga na kasoro ya akili na kichwa.
Wacha muitie mama Kelly, familia ya Kelly aende.
Hujasikia Frank mwenyewe akitamka na mdomo yake?
Anaweza kuwa anataka kwenda huko. Sawa.
Kile kitu unanitafuta utakipata wewe.
Mzee.